Asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kunena kuhusu prayer and fasting, vile ambavyo nimekuwa nikitangaza, tunaongea juu ya kufunga na kuomba, na hasa sana nadhani tuliweza kuongelea kuhusu kuweza kuwekeza ndani ya maombi, na siku ya leo tunataka tuongee sana kuhusu kufunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Viwili hivi vinaandamana, maana kuna mstari fulani ambao ni mstari wangu mkuu, kitabu cha Mathayo, mlango wake ni wa Matthew chapter number 17 verse 21, na nilisema kitabu hiki utapata ya kwamba kuna nakala zingine hazipeani vile ambavyo nitasoma hapa, lakini nimetumia Amplified Version na pia King James niliona pia inaelezea hivyo hivyo ya kwamba however this kind does not go out except by prayer and fasting. This kind, however, does not go out except by prayer and fasting. Yesu Kristo amekemea ama ameweza kumwambia mtoto amepata uponyaji, na wanafunzi wake wakamuuliza, maana tayari walikuwa wameomba na huyu mtoto hakuweza kupata uponyaji. Huyu mtoto alikuwa na epilepsy, alikuwa na ugonjwa ambao ni wa kifafa. Akawa amewaombea yule mtoto lakini hakupona. Yesu anakuja moja kwa moja na yule mtoto anapokea uponyaji. Wakauliza Yesu, kwa nini sisi tulimwombea na hakupata uponyaji? Yesu akawaambia, mambo mengine kama haya hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Praise the name of the living God. Na ndio sababu ninasema kuna mambo mengine ndiyo tumeomba sana, but there comes a time we need to change our strategy. Lazima tuweze kubadilisha mbinu ambayo tunaitumia. Sijui kama ninawasiliana na mtu mchana wa leo. Na ndio Yesu akasema ya kwamba mambo mengine yanahitaji saumu, yanahitaji kufunga. Na ndio sababu nimeambatanisha maombi na kufunga. Najua some of us we have never fasted in our lives. Some of us have just been hearing, wengine wetu tumekuwa tukisikiza watu wanaongelea juu ya kufunga, lakini siku ya leo nataka tukaweze kuelewa ni kwa nini ama ni nini maana ya mfungo, ni nini maana ya saumu. Saumu, neno lingine la mfungo ama kufunga ni saumu. Nataka uelewe kwanza vile tu ambavyo tumesema prayer and fasting. Maombi kwa kawaida tunajua ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. It is a communication between mankind and God. Hiyo ndiyo njia ya kuweza kumfikia Mungu. Wengi tunaomba kila wakati, lakini sasa kuna hili neno ambalo ni kufunga. We need also to understand what is fasting. Kufunga ni nini? Na nimesema ya kwamba kufunga ni hali ya kujinyima, self denial. Ama kwa maneno mengine, it is denying yourself. Fasting is denying yourself from something that you are supposed to have, something that you are supposed to be having. Kufunga ni kujinyima ama kunyima mwili wako mahitaji, mambo ambayo unastahili ukaweze kuwa nayo. I said, sio tu tuweke kwa mabano ya chakula. You can fast from many things. Your self-denial, denying yourself something. Mara nyingi tunaposikia kuhusu kufunga, tunajua tu kuhusu chakula. But let me elaborate. You can fast even from receiving calls. Praise the name of the living God. Unaamua leo simu yangu nimeiweka off. Wale ambao tunatumia tarakilishi, unasema leo sitaenda kwa tarakilishi, sitaenda mtandaoni. I know it's something you are used to. Wengine tumefanya imekuwa uraibu. And they cannot pass without you going to the internet. Bila wewe kwenda kwa mtandao, lakini unasema hapana, I want to. Ili kama unajitesa. Nikasema Paulo akasema kwa Wakorintho ya kwamba msipigani kana kwamba anapiga hewa, sikimbii kana kwamba yule mtu ambaye hajui ambapo anaenda, lakini jambo moja ninalifanya, ninautesa mwili wangu. Baada ya kuwahubiria wengine, mimi mwenyewe nisije Stomach and the stomach for food, and all of them are going to be destroyed. Mwili ni kwa chakula na chakula ni kwa mwili, na vyote vitaangamizwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe inafika mahali unasema ndio mwili ni mwili, huwa unakuambia, mwili unakuhubiria, nakwambia si unajua wewe uko na ulcers. Usipokula sasa hivi chakula kinahitajika. Mwili huwa unakuhubiria, unakwambia you need something. Praise the name of the living God, that you may fulfill the desire of your body. Praise the name of the living God. But if you have to talk and communicate to God, ili ukawe na breakthrough nzuri, unafika mahali unasema hapana, mwili sitakusikiliza, afadhali nisikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba na mtu mchana wa leo, hatutaendelea kusikiliza mwili tu, inafaa tufike mahali. Wakati mwingine hata huwa ninaona watoto wanalilia. Sometimes unaweza kuwa na simu, mtoto analilia, anasema daddy, ninahitaji. Wakati kwa sababu unaelewa, unamwambia sitakupatia hii, maana unajua madhara yake. Mtoto anaweza kuwa analia, anahitaji kisu, kwa sababu unajua kisu hiki kitamkata. Wewe kama mzazi unasema sitakupatia. Vivyo hivyo huu mwili wetu lazima uwe under our subjection. Paulo alisema I am bringing my body under my subjection, kumaanisha utanitii chini ya utiifu wangu. Some of us have been overcome by the body. Whatever the body needs. Unahitaji masengenyo. Ushawahi kuwa mahali unaumwa ya kwamba sijaambia fulani kitu fulani kimetendeka kwa fulani. Praise the name of the living God. There is the body. Na hii story. Uko wapi nani? Hebu ngoja nikuje nikutilie story. Wakati mwingine kama kabila la mama yangu anasema hey, uliku reka ngutegure. Yani wanawashwa kwa sababu ya kwenda kuambia mtu udaku fulani, the body. Praise the name of the living God. Wakati mwingine unahisi nataka nisikie mambo fulani, masikio ya utafiti, masikio yanahitaji, it is the body. Kwa hivyo inafika mahali lazima uambie mwili wangu, useme naongea na mwili wako, useme hata kama unahitaji kusikia maneno masikio yangu, nitakunyima hayo maneno. Mdomo wangu kama unahitaji kusema, nitakunyima. Wakati mwingine katika busara zangu huwa ninasema hauwezi zuia watu kusema juu ya maisha yako, lakini unaweza kuzuia mdomo wako kusema juu ya watu wengine. So ninaomba hiyo neema ukaipate, that we may control our bodies, that we may control our mouth. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakataa, unasema hapana, sitaongea. Mtu anakuuliza leo iko namna gani? Najua kuna watu wengine hata nilisikia kuna mama walikuwa wanaongea mahali wanasema hii story fulani mkiitaka mama fulani tu atakuwa nayo. Wamezoea mama fulani ndio mwenye kupatiana maneno. Praise the name of the living God. Hata mwingine wanamuita Citizen Nipashe kwa sababu yeye ndio wa kupasha watu habari. Nimekataa hiyo katika jina la Yesu. Sitakuwa mpashaji wa watu habari. Praise the name of the living God. Nitazuilia mdomo wangu kwa sababu ya kutamka. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitakuwa mtu wa kutoa maneno. I will discipline my body. So denying yourself. Mwili unahitaji lakini unakataa. That's what we call fasting. So nimepeana maana kubwa ya fasting. Sio chakula tu, lakini we can also say it is abstaining yourself from foods and drinks. Fasting can also be abstaining yourself. Kujizuilia kwa sababu ya kupata chakula pamoja na maji. That is also fasting. But I've given you a broad meaning of fasting, na maana pana ya kuweza kufunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata watu wengine watapata ya kwamba kwa sababu ya wako na runinga kwenye nyumba, televisheni, wengine wako na redio, but unaamua hata wengine tuna zile gadgets za kupata mpaka habari za CNN, lakini unasema this time round sitatazama zile habari za kimataifa, sitalipia DSTV. Praise the name of the living God. Inategemea na kiwango chako. Hallelujah. I remember there are times katika maisha yetu ya familia.
Tulikuwa tunakula supper peke yake, na wakati mwingine ikiwezekana tupate breakfast na labda ni chai ya mkanda. So unaona hiyo ilikuwa ni lifestyle yetu. Jina la Bwana lilikuwa sifa. Not that we are fasting, but it was hunger. Maisha yetu yalikuwa yanatufikisha hapo. Sasa mtu kama huyo si sema ni nafasi. Praise the name of the living God. Lakini kuna mtu ambaye anapata 3 meals a day. Inafika mahali anasema I will not take lunch. Praise the name of the living God. I will be talking more about this tunapoongelea kuhusu the types of fasting. Hallelujah. Na hiyo tu inatupeleka moja kwa moja about the types of fasting. Aina ya fasting, aina ya kufunga. The types of fasting. Types of fasting number 1, aina ya kufunga. Kuna aina nyingi, lakini nataka niongelee juu ya aina tatu peke yake zitakazotusaidia tunapoingia katika fasting. Number 1, absolute, complete ama dry fasting. You can use any of those words. Unaweza tumia mojawapo, inaweza kuwa absolute fasting, complete ama dry fasting. This is the kind of fasting where you don't take neither food nor drinks. This is the kind of fasting where you don't take neither foods nor drinks. Hii ni aina ya mfungo ambayo hautumii maji wala chakula. Tunaita dry fasting. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapeana mifano kwa Biblia kwa wale ambao walifanya this kind of fasting. Deuteronomy chapter number 9 verse 9 halafu verse 18. Deuteronomy 9 chapter 9 verse 9 halafu na verse 18. Unaweza andika Deuteronomy 9 verse 9 and 18. Those two verses zinaongelea juu ya Musa alipokuwa mlimani kwa sababu ya kuchukua zile amri 10. Biblia inasema ya kwamba akawa mlimani bila kula na kunywa. Praise the name of the living God. Akawa amefunga for those days. Jina la Bwana lilipewa sifa. Hakuwa anatumia chakula na ilikuwa ni 40 nights and 40 days. 40 nights and 40 days. Praise the name of the living God. Another person who fasted dry fasting, 1 Samuel 30:12. 1 Samuel 30:12. Samueli wa kwanza 30:12. Huyu alikuwa ni Daudi. Halafu mwingine ambaye alifunga ama wengine ambao walifunga dry fasting ni Esther, the book of Esther 4, Esther chapter 4 verse 15 to 17. Esther chapter 4 verse 15 to 17. Esther chapter 4 verse 15 to 17. Wana wa Israeli ama Wayahudi walipogundua, hawa ni walikuwa Wayahudi, walipogundua ya kwamba wangeangamizwa na mfalme Ahasuero, Mordekai akaenda kumwambia Esther, na Esther akawaambia wasile kitu wala kunywa, waombe kwa sababu yake. Praise the name of the living God. Alafu number 2, the kind of fasting is another kind of fasting is the normal fast. The normal fast, mfungo ambao ni wa kawaida. This is where you avoid any kind of foods, but you can do with the drinks, or you can do drinks. You avoid any kind of foods, but you can do drinks. Unaweza kunywa the liquids. Na ndio nikasema hata wakati mwingine tuna wale ambao tumeenda prayer mountains, utapata wana provide maji, na wakati mwingine wanakupatia koko ama Milo ili ukaweze kutumia in smaller quantities ya kusaidia. You can, na pia mfungo utaenda kulingana na vile ambavyo Roho atakusaidia. Labda niweze kumention kitu ambacho nilimention kwa hiyo nini ya kwanza yenye nilitaja, niweze kutaja kitu hiyo ya kwanza ya dry fasting. Hii dry fasting inafaa ufanye dry fasting kama umepata mwongozo wa daktari. You can take a number of days, wengine hata wamechukua even 1 week, wengine hata 21 days, kulingana na neema ambayo Mungu amekupatia.
Lakini nikasema ya kwamba generally wakati tunafunga, wamama ambaye wananyonyesha watoto, they are directed or advised, wanahimizwa ya kwamba wasifunge unless labda kama wana neema maalum, kwa sababu mama anahitaji kula ili mtoto akafanye nini? Apate maziwa. Kwa hivyo unapata ya kwamba wakati atafunga atakuwa ana deny, ananyima mtoto haki yake. Kwa hivyo tuna advice ya kwamba wamama ambao wananyonyesha wasifanye nini? Wasifunge. Are we together? Alafu jambo lingine ni kwamba kama una tatizo la kiafya, sasa na watu ambao wako na diabetes, you cannot go for dry fasting. Wale ambao wana tatizo la ulcers, that is medically speaking. Na ndio sababu nasema tunahitaji mwelekeo wa daktari. Praise the name of the living God. So ni vizuri ukaweze kujua, wewe unajua mwili wako. Don't go for dry fasting. Utakufia hapa ama ufe baadaye waseme ni kwa nini alikufa, ati pastor alikuwa ametangaza tufunge one week, alafu wanakuja kunishika hapo wanasema haya ndio makanisa ambayo tunatafuta. Praise the name of the living God. Kwa hivyo I'm advising as your pastor that if you have a medical problem, medical background, don't go for dry fasting. Lazima uweze kuwa umeangalia daktari ameweza kukupima. Bwana asifiwe. Number 3, we have what we call partial fast. Partial fast from the word part, yani sehemu, sio kama ile nyingine absolute, but it's partial. It is partly fasting. This is where you deny yourself certain kind of foods. This is where you deny yourself certain kind of foods, vyakula vya aina fulani. Na hapa ndipo ninasema kuna watu wengine ambao utapata ya kwamba kwa familia yao nyama ni kila siku, na kama sio nyama huenda ni kuku, kama sio kuku ni samaki, halafu inaongezwa na mboga. Mboga ni supplementary, hizi mboga za majani. Kwa hivyo unapata ya kwamba mtu kama huyu anaweza amua, ama familia kama hii wanaamua sasa hatutatumia nyama. That is a kind of a fast. Praise the name of the living God. Wanaamua sasa nyama kwa nyumba, we are not going to have it. Wengine they cannot take tea without something, an escort. Lazima wapate escort. Jina la Bwana lipewe sifa. So mtu anaamua leo hili juma lote sitatumia escort. Unajitesa manake haujazoea. Praise the name of the living God. There are people who cannot take tea without sugar inside. Unaamua sasa mara hii wacha nikunywe dufia. Nitumie lugha ya kawaida ambayo tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe. That is a kind of fasting, kwa sababu you are denying yourself. Ni kitu ambacho umezoea. Praise the name of the living God. Some of us have cars. Tuna magari, lakini unaamua mara hii sitaenda na gari langu, ninawacha gari langu, nitatembea kwa mguu. Sijui kama ninawasiliana na mtu. Praise the name of the living God. It is a kind of fasting. Nimesema wengine wetu tuna runinga kwa nyumba, tuna vile zile tarakilishi, lakini unaamua juma hili sitatumia tarakilishi, sitatazama runinga. It is a kind of fasting, it is partial. Hallelujah. The book of Daniel chapter number 1 verse 8 to 12. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi 12. Biblia inaongelea kuhusu Danieli kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema kwamba and Daniel resolved in his heart that I will not defile my body with the king's delicacies. Daniel purposed in his heart that he will not defile his body. Akaazimia, Danieli akaazimia ndani ya moyo wake hatajitia unajisi na vyakula vya mfalme, na akaomba apewe vyakula vile mboga za majani. Ambavyo nakala zingine zinasema bitter herbs. Sijui ilikuwa ni sucha ama namna gani, na sidhani kama ilikuwa imewekwa mafuta. Akasema nitatumia hizo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakula, lakini wengine wanakula delicacies za mfalme, wanakula vyakula chapati, Na ndio sababu nimesema ni partial fasting. Unaamua vitu vizuri vile ambavyo unakula, hautakula. Jina la Bwana lipewe sifa. I know kuna mahali Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, somewhere I think it's in verse chapter 7, ya kwamba mtu ambaye anafunga usijionyeshe sura yako kwamba unafunga. Lakini nataka niseme hivi, mimi kama Pastor Geoffrey, lakini sio Biblia. Bwana asifiwe. Kuna mahali fulani Paulo amesema ya kwamba mimi wala sio Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza pia, kuna wamama ambaye haezi toka ndani ya nyumba yake bila kuapply makeup. Praise the name of the living God. Lakini unaweza amua because you want to fast. Unaamua this time round I'm not applying any makeup. Praise the name of the living God. Sitaweka makeups. Hallelujah. Because of my God. Kwa sababu when you look at yourself in the mirror, you get satisfied. Hata mwili wako unakuambia hapo uko sawa. Lakini kwa sababu ninataka nijitese mwili wangu, I will not, let me remain natural. Hallelujah. I know we have team naturals here. Hawa hata hawezi kwa sababu ni kawaida yake. Lakini kuna watu lazima aweke first foundation, aweke second foundation, aongezee mpaka poles. Praise the name of the living God. Mtu kama huyo anasema hapana, mara hii wacha niende na first foundation peke yake. Haleluya. Unajua kuna watu hawaelewi hii, lakini kuna wale wanaelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaamua hapana, hii pesa ambayo na si ati unajiwekea hizo pesa. Let me also mention this, ya kwamba kama nimeamua fasting, kile chakula ambacho ningekula siweki malimbikizo, nitakula nikimaliza fasting. Mtu anakuletea kuku, unasema kuku kaa parking. Praise the name of the living God. Kaa hapa, ngojea. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha kwanza nimalize fasting. Hicho chakula you keep it. I remember nimekuwa sometimes ninakaa na vijana, ndo what I used to do. Unapata, in fact wakati niko fasting ndio washiriki wanaguswa sana. Napata vitu vinakuja. Praise the name of the living God. Hapo sasa naona shetani amekuja pamoja na wajukuu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nawaambia vijana wangu, sasa niburudikeni tu. Pastor huyu namna gani? Wewe tumieni. Tukuweke pasi, nawaambia hapana, tumieni. Jina la Bwana lipewe sifa. You give it out. Si kama ninawasiliana na mtu. Next. Partial fasting hiyo. I think I've exhausted all about partial fasting. Ni kuweza kujinyima vitu fulani na nimetaja baadhi. Purpose or reason for fasting. Purpose or reason for fasting. Kusudi la kufunga. Sababu ya kufunga. Ni kwa nini tufunge? Number one, to prepare ourselves for divine assignment or ministry. To prepare for divine assignment or ministry. To prepare for divine assignment or ministry. Matthew chapter 4 verse 1 to 7. To prepare ourselves for divine assignment or ministry, Matthew 4:7. Alafu Luke chapter 4 verse 1 to 14. Luke chapter 4 verse 1 to 14. The Bible talks about Jesus after he had come out of baptism. Baada ya Yesu kutoka katika ubatizo, akakwea kwenda jangwani. Pale akafunga kwa siku 40. Na nikasema mfungo wa Yesu ulikuwa ni normal fast, maana tunaambiwa baada ya siku 40 akahisi njaa, akaona njaa, lakini hatuambiwi kwamba alikuwa na kiu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni normal fast. Baada ya pale, baada ya kumaliza mfungo, anaenda moja kwa moja hadi kwenye sinagogi na akapewa chuo cha nabii Isaia. Akaanza huduma, akasema ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria wanyonge habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni huduma anaanza, na nikawa nimesema ya kwamba wengine wetu tumenenewa, mtumishi wa Mungu anakuja, manabii wanakuambia kuna mwito Mungu amekuitia. Unaposikia hivyo, wapendwa, usiende kulala.
Praise the name of the living God. Lazima uende kufunga na kuomba, umwambie Mungu, give me the grace katika huduma ambayo umenitia. Jina la Bwana lipewe sifa. So that uandaliwe kwa sababu ya hiyo huduma. Number 2, the reason for prayer and fasting is for repentance. We fast because of repentance, that we may repent before God. Joel chapter number 2 and verse 12 to 13. Joel 2, 12 to 13. Alafu Jonah chapter 3 verse 6 to 8. Jonah chapter 3 verse 6 to 8. Jonah chapter 3 verse 6 to 8. And then Joel chapter number 2 verse 12 to 13. We fast because of repentance or for repentance. Utapata katika kitabu cha Joeli, taifa lilikuwa limetoka mbele za Mwenyezi Mungu, limetenda maovu. Joeli anasema, mrudieni Bwana, tangazeni saumu, mkamrudie, labda anaweza kuweza kuwarejelea. Rarueni mioyo yenu wala sio mavazi. Alafu Jonah chapter 3 verse 6 to 8 inaongelea kuhusu mfalme wa Nineve, wakati aliletewa ujumbe kwamba wametenda dhambi, Biblia inasema kwamba akatangaza mfungo, akasema hata wanyama wasinywe wala kula. So even hiyo ilikuwa ni dry fasting kwa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipotubu, Biblia inasema kwamba ile ghadhabu ikaweza kutupiliwa mbali. They were saved. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unapohisi ya kwamba kuna vile njia zako umetenda dhambi mbele za Bwana, you can go before the Lord through prayer and fasting. Repentance prayers. Alafu number 3, we fast to seek God's guidance, direction or revelation. Number 3, we fast to seek God's guidance, direction or revelation. Acts of the Apostles chapter number 13, verse 3, 1 to 3. Acts 13, 1 to 3. Alafu Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume 13, 1 hadi 3. Alafu Matendo ya Mitume 14, 23. Acts 13, 1 to 3. Acts 14, 23. Alafu pia utaandika Daniel 10, 1 to 3. Daniel 10, 1 to 3. Nikianza tu kuelezea na Acts chapter 13 verse 1 to 3, maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wakifunga na kuomba, watumishi wa Mungu waliokuwa kule Antiokia, Roho Mtakatifu akanena nao akawaambia, nitengeeni Paulo na Barnabas kwa sababu ya huduma ambayo nimewaitia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati walikuwa katika mfungo, they get a revelation, wanapata ufunuo ya kwamba kuna huduma ambaye ametengea watu fulani, na huyo ni Paulo na Barnabas. Biblia inasema kwamba baada ya kuwawekea mikono wakawatuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunapata hiyo ufunuo ulikuja. Kuna wengine wetu hapa Mungu amewaita kwa huduma kubwa, but haijawahi ongelewa. But when we enter into prayer and fasting, God will speak. Praise the name of the living God. Si ninaomba Mungu atujalie hata tunapoenda kwa reinforcement week ya prayer and fasting, wengine wetu watajielewa, wengine wetu watajua huduma tulioitiwa. Kuna maprophets mahali hapa, kuna wainjilisti mahali hapa, kuna manabii, kuna watu ambao wameitiwa kuweza kuwa wainjilisti, lakini hawajafunuliwa. Huu ufunuo unatoka wapi? Wakati tunajinyima na kuingia ndani ya maombi. Praise the name of the living God. May God give you the grace that you may attend those sessions of prayer and fasting, that you may get a revelation from God. Kitu kingine pia kuhusu revelation, hiyo kitabu cha Danieli ambacho nimewapatia. Daniel, Mfalme Nebukadnezar ametangaza, amesema, nahitaji mtu anifafanulie ndoto ambayo nimeiota. Daniel akaenda katika kufunga na kuomba, akamwambia Mungu, ninajua wewe ndio unapatiana hekima, nionyeshe mfalme aliota ndoto gani. Mimi basi wachungaji huwa tunaletewa, mtu anakwambia pastor, niliota hivi na hivi. But huyu Daniel alikuwa na kipawa. Anakuja hivi, nakuja kwa deacon, namwambia deacon, uliota ni kama umetoka juu ya mti umeanguka chini, na hii ndoto inamaanisha hivi na hivi.
Danieli aliomba akamwambia Mungu, give me the understanding. So through prayer and fasting we get the understanding. Tunapata ufahamu wa mambo ya fiche ya Mwenyezi Mungu, ya siri za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, ninawaombea tunapoanza mwaka huu ambao tunaingia, tupate neema ya kuweza kufunga zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atatufunulia makusudi yake kwa taifa hili. Mungu atatufunulia kama kanisa la mitume makusudi yake ni kwa nini kanisa la mitume liwekwe hapa Mitume na bangi inatembea tu ikiuzwa waziwazi. God will give us the revelation. Praise the name of the living God. It is only through prayer and fasting. Hallelujah. Hata katika familia zetu kuna mambo mengine yanatendeka mpaka mtu anajiuliza, na kwa nini? Yaani mimi nilikosea wapi? You need to go into prayer and fasting that God may give you a revelation. Hallelujah. Kuna mahali fulani familia walikuja kwangu na akawa ananiambia kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. And ni kama ni pattern katika hiyo jamii. So nikawaambia wacheni tuombe Mungu atusaidie that we may get the revelation. Baada ya kuomba ndio tukagundua in that family baba yao alikuwa na madhabahu, na hayo madhabahu ndio yalikuwa yanaleta shida, kwa sababu ikawa inajirudia rudia. Wakati fulani inafika mahali wanaona wako sawa, lakini inafikia kiwango fulani inalipuka, na ilikuwa tu ni wakati kiwango siku fulani, praise the name of the living God, mwezi fulani mwakani napata jambo hili linajirudia. Brethren, in our families, unless we devote ourselves through prayer and fasting, vitu vingine tutakufa tuviwache, watoto wetu watavipitia, watakufa waiache, wajukuu wetu pia hivyo hivyo, mpaka tupate kizazi kitakachopata huo ufunuo. Na mimi naomba hiki kizazi kinaanza na wewe. Praise the name of the living God. Unapofunga na kuomba, kuna vizazi vilivyo nyuma utaviokoa kutokana na madhabahu ya ukoo, kutokana na vitu ambavyo vilifanyika kitambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapoelekea kumaliza, we fast to get or to have a breakthrough. That is number 4. We fast to get breakthrough in every difficulty, in every difficult and frightening situation. We fast to have a breakthrough. We fast to have a breakthrough in every difficult and frightening situation. Esther chapter 4 verse 16. Esther chapter 4 verse 16. Esther chapter 4 verse 16. Esther alikuwa aende mbele za mfalme na anashindwa, sio kawaida, maana angeuawa yule mtu ambaye angeenda kwa mfalme wakati ule, lakini akaambia wana Wayahudi akina Mordekai, niombeni, endeni katika maombi ya kufunga na kuomba. Na walipoomba, sababu alikuwa na ule uoga, Mungu alimsaidia, alienda na hakuuawa. Lastly, for now, lakini sio yote kwa Biblia, lakini kwa sasa nipatiane hizo sababu tano. Ya tano ni for spiritual empowerment. We fast for spiritual empowerment. Number 5, we fast for spiritual empowerment. Acts chapter number 1 verse 9, verse 8. Acts chapter 1 verse 8. Love Galatians chapter 5 verse 16 to 17. Thank you, Jesus. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, Yesu akawaambia, ila atawajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mutapata nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hadi Judea na kwa miisho ya dunia. But you shall receive the Holy Spirit, and he will give you power, and you will be my witnesses from Jerusalem to Judea and to the end, to Samaria and to the ends of the world. Kwa hivyo hawa wapendwa, tunaona in the book of Acts of the Apostles chapter 2 walikuwa katika chumba cha juu cha kina Mark wakiomba. Walipokuwa wanaomba, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akashuka juu yao kama ndimi za moto, wakapewa uwezo. Kwa hivyo that is a spiritual empowerment. Let me give you Scripture hiyo imesema Galatians chapter 5 verse 16 to 17, so that niweze kuonyesha ni kwa nini we get the spiritual empowerment. Allow me to read there. Kitabu hicho cha Wagalatia mlango wa 5. Utakumbuka kitabu hicho kinaongelea kuhusu sana Roho Mtakatifu mpaka na tunda la Roho katika Wagalatia 5:22, lakini nataka nisome kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema hivi: But I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other. Vitu vingi viwili vinapigana ama vinapingana. To keep you from doing the things you want to do. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tu kufikia pale. Ya kwamba ukitembea katika Roho hautatimiza mapenzi ya mwili. Maana roho anapigana na mwili. Praise the name of the living God. Mara nyingi utapata ya kwamba kuna vitu Paulo akasema ya kwamba kile nitakalo kutenda ama kufanya sifanyi, lakini kile nisichotaka ndicho ninachokifanya. Maana roho inapigana na mwili. Na ndio Yesu akasema atawajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa uko empowered by the Holy Spirit, you will not fulfill the desires of the body. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikawa nimesema wapendwa, mara nyingi tunalisha mwili sana. Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Many of us tumezoesha chakula chetu lazima kile, mwili wetu lazima ule chakula, lakini ndio sasa mwili ule unatupeleka katika dhambi. Wewe unataka, si kama ushawahi gundua, mama akienda kwa mama wangu ninawapenda, lakini napatiana mfano ambao ni hai. Wamama wakienda mahali, wakati mwingine nimehudhuria hizi mikutano ya miganda, wanaenda mahali kama wamenyamaza, wanaanza mganda wametulia, chai inaletwa kwa ile birika ya Kimaragoli. Kikombe cha kwanza kinanywewa, kikombe cha pili, kelele ile iko kwa nyumba, hata ile ya siku ya Pentecost ni afadhali. Praise the name of the living God. Hallelujah. Najua hamtanipenda lakini ni ukweli. Kwa sababu gani? Atapata wapi nguvu za kutoa maneno kama hajashiba? Praise the name of the living God. Ndio moshene itoke vizuri. Hapo sasa ndio utasikia mara kwa anasema hey, ekango tikule. Jina la Bwana lipewe sifa. Lekangobole. Wacha nikuambie. Yaani wewe mwenye tafsiri. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Amechapa kikombe cha kwanza ameweka chini. Unajua cha kwanza kinaenda mfululizo. Hiki cha pili ndio kitaenda step by step akitoa maneno. Hallelujah church. Praise the name of the living God. Sitashibisha mwili unipeleke jehanamu. Nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi husema ya kwamba mwili ni kama mbwa nyeusi na roho ni kama mbwa nyeupe. Halafu sasa hawa mbwa wawili unataka wapigane. Unachukua chakula, mifupa minofu, unapatia mbwa nyeusi. Halafu unaweka pale. Unasema sasa anzeni. Ni mbwa gani ambaye atashinda? Ni mweupe ama ni mweusi? Hamjanielewa. Praise the name of the living God. Huu mwili umeulisha na roho haujailisha. Ni gani itashinda? Oh my God. Praise the name of the living God. Hayo ndio mambo ambayo tunafanya. Tunalisha mwili sana, lakini tunasahau roho. Roho analishwa kwa kitu gani? Kupitia kwa neno la Mungu. Daudi akasema, heri mtu yule anayetafakari neno lako mchana na usiku, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, wakati mwingine na sababu.
Anasema mtu hataishi kwa mkate, ila kwa nini? Kwa neno, kumaanisha neno ni chakula na sio chakula cha mwili, ni chakula cha kiroho. Mtu ambaye amezoelea and I've ever witnessed this, waombezi hawana maneno mengi, lakini watu ambaye hawajui kuomba. Niliwaambia siku nyingine, kuna watu ukiwaambia twende katika maombi, wanaomba maneno mawili yameisha, lakini hao watu wapate wakati umeanzisha ka story fulani, yeye atamalizia. Wewe ni kama umeweka ignition kitu, unaweka ufunguo chini, basi yeye ataendelea, wewe unanyamaza tu. Praise the name of the living God. Lakini ikifika kwa maombi hakuna. Lakini waombezi hawana maneno mengi ya dunia hii. Si Mungu akusaidie, ainue sehemu yako ya kiroho. Praise the name of the living